Tumeshiriki katika maonyesho haya ili kutoa elimu kwa Watanzania kuhusu kazi zinazofanywa na wizara na taasisi zetu na huduma zinazotolewa na taasisi zinazotoa huduma zilizoko chini ya wizara yetu. Tunadhani moja ya wajibu wetu sisi kama wizara, kama serikali kwa ujumla na kama taasisi ni mawasiliano kwa umma na mawasiliano na umma, ili watu wapate uelewa nini tunafanya na namna na jitihada mbalimbali na hatua mbalimbali zinazofanyika ili kuboresha huduma zinazotolewa na wizara. Kwa hiyo nimefarijika sana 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 kwamba taasisi zote za Wizara ya Nishati zimeshiriki katika maonyesho haya na viongozi wa taasisi hizo wameshiriki kwa ukamilifu. Mnamuona MD wa TANESCO hapa, ndugu Chande. Ninaonyesha jinsi gani tumeyapa uzito maonyesho haya, lakini pia jinsi gani tunatoa uzito kwa suala zima la mawasiliano kwa umma, elimu kwa umma, huduma kwa umma kuhusu kazi tunazofanya. Mashirika kama TANESCO, TPDC, EWURA, REA ni mashirika ambayo yanatoa huduma kwa umma. Kwa hiyo lazima yawasiliane na umma, yawepo, yafikiwe na umma na yawepo miongoni mwa wananchi kupokea maswali, kero na vitu kama hivyo. Sasa kwa ujumla mimi nafarijika sana, maana saa nyingine inabidi ujifanyie tathmini mwenyewe, sio? Pamoja na yote mimi nafarijika sana na nafurahi sana kwa kazi nzuri inayofanywa na taasisi zilizo chini ya wizara yetu. Kwa mfano mmeona TANESCO hapa. Kwa hakika kabisa ni shirika linalobadilika. Namna hata lilivyojipanga. Maana kama bwana hata mashati yao sasa hivi yako tofauti kidogo. Na mambo mapya yanayofanyika kuboresha huduma. Mambo mapya yanayofanyika kuimarisha upatikanaji wa umeme, lakini vile vile kusambaza umeme nchi nzima. Mimi nafarijika na mwelekeo mpya wa shirika kwamba sio shirika tu la kiufundi au la kihandisi, bali ni shirika la huduma. Kwa hiyo mwelekeo nadhani mnauona wa kihuduma, na imani yetu ni kwamba mambo mazuri zaidi yanakuja katika miaka miwili mitatu ijayo. Hili litakuwa shirika ambalo hutaweza kulitambua kabisa kwa ubora na viwango vya utoaji huduma. Safari tumeanza kuiona na naamini tutafika pazuri. Vile vile kwa TPDC tumepita, mmeona, kwa EWURA na REA vile vile. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba pale tunapotarajia na mwelekeo tuliotoa katika bajeti ya wizara yetu bungeni, ndio huo tunaenda nao, na imani yangu ni kwamba tutafika pazuri muda si mrefu.
Ili tuweze kushiriki katika Intercontinental Free Trade Area kama nchi, ni lazima kama ulivyosema tuwe shindani kwa maana ya competitive katika kuzalisha, kwa maana bei ya umeme ni moja kati ya variables au vikokotoo ambavyo vitafanya uzalishaji bei yake iwe ya chini. Kama ulivyoona kwenye mabanda letu ulivyozunguka, kuna miradi mingi ya kuhakikisha tunazalisha umeme ambao utakuwa wa kutosha, lakini pia gharama zake za uzalishaji ziwe ni himilivu. Mradi wa kimkakati ni wa Mwalimu Nyerere ambao utakuwa unatumia maji, lakini kuna miradi ya gesi ambayo tunayo na banda kama la TPDC utaona mipango yao ya gesi. Hayo yote yatafanya tuwe na umeme wa kutosha, lakini wenye bei himilivu, na vile vile tuweze sasa tutakuwa washindani katika kanda hii katika uzalishaji. Lakini vile vile kuna miradi ya kuunga nchi yetu na nchi ya Kenya na nchi ya Zambia, Mozambique na kadhalika. Na sisi tumejaliwa kuwa na gesi nyingi, kwa hiyo uwezo wa kuzalisha umeme utakuwa mkubwa. Kwa hiyo safari ni hatua, tumeanza hizi hatua ili huko mbeleni vile viunganishi, zile njia za kuunganisha nchi zitakapokamilika, tuwe na umeme mwingi pia wa kuweza kushirikiana na wenzetu katika kufanya trading au kuuziana umeme, kwamba wakipungukiwa au sisi Kwa ukiwa na mwingi unakuwa wewe katika nafasi nzuri zaidi ya wewe kuweza kuuza. Kwa hiyo kama ulivyoona, lakini miradi ya umeme sio miradi kama kununua kitu dukani kesho unakuwa nacho, mathalan redio au kitu hivi. Ni miradi ambayo inahitaji muda. Muda mfupi kabisa wa mradi wa kuzalisha umeme ni miezi 24. Tena huo ni umeme wa nishati jadidifu kwa maana ya jua au upepo. Lakini unapokuja umeme wa maji unaanza miezi 36, 42 mpaka 60 ndio unaweza ukaweza kuzalisha. Kwa cha msingi ni kuwa na mipango na kufanya juhudi kuhakikisha ndani ya wakati huo mambo yanakamilika ili tuweze kuwa shindani katika kanda, nchi ifanikiwe na biashara zetu zifanikiwe, kwa sababu uzalishaji utakuwa umeme nafuu, na hapo ndio tutakuwa na uchumi imara zaidi.
Na labda pengine sasa hivi tunazalisha kiasi gani?
Sasa tuna mitambo yenye uwezo wa kuzalisha hadi megawati 1700, lakini uzalishaji unatokana na matumizi. Wewe ukiwasha air condition nyumbani unataka umeme zaidi, kwa hiyo sisi tutazalisha zaidi.